Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema epuka maumivu ya jana na ya leo maishani. Tafakari nzuri ambayo itakusogeza mahali. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Maumivu ya jana na leo katika safari yako ya maisha. Katika maisha ya mtu kuna aina mbili za maumivu yanayoweza kumtesa mtu bila sababu ya lazima: maumivu ya jana na maumivu ya kesho. Watu wengi hawaumizwi na kile kinachotokea sasa, bali wanaumizwa na kumbukumbu za yaliyopita au hofu ya mambo ambayo bado hayajatokea. Maumivu ya jana hutokana na makosa, hutokana na dhambi, hutokana na kupoteza vitu muhimu au maneno mabaya mtu aliyewahi kuyasikia. Watu wengi wanaendelea kubeba mizigo ya zamani moyoni mwao. Wanajilaumu, wanajichukia au wanajiona hawafai kwa sababu ya mambo yaliyotokea zamani. Lakini Mungu hataki mwanadamu aishi katika kifungo cha jana. Biblia inatufundisha tusishikilie sana mambo yaliyopita, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kuanzisha ukurasa mpya kwenye maisha. Wakati mtu anapompa Mungu maisha yake, Mungu anaweza kuponya majeraha ya jana na kumpa mwanzo mpya. Ndio maana katika kile kitabu cha Isaya 43 mstari wa 18 Mungu anasema hivi: msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiangalie mambo ya kale. Hii ina maana kwamba maisha hayaendi mbele pale mtu anaposhikilia mambo yaliyopita. Lakini pia kuna maumivu ya kesho. Haya ni maumivu ya hofu, wasiwasi na mawazo mengi kuhusu mambo ambayo bado hayajatokea. Watu wengi wanajiuliza, nitakuwa na maisha gani baadaye? Nitafanikiwa kweli? Je, mambo hayataharibika? Hofu ya kesho inaweza kuharibu furaha ya leo. Ndio maana Yesu alitufundisha watu wasiishi kwa hofu ya kesho. Katika kile kitabu cha Mathayo 6:34 Biblia inasema hivi: tunaonywa tusisumbuke kesho, kwa sababu kila siku ina mambo yake. Ukweli uko hivi, maisha halisi yapo leo. Jana imepita na haiwezi kubatilishwa. Kesho bado haijafika na iko mikononi mwa Mungu. Hivyo hekima ya maisha ni kuishi leo kwa imani na kumtegemea Mungu. Mtu anayemwamini Mungu anaweza kuacha maumivu ya jana, kwa sababu Mungu husamehe na kuponya moyo. Pia anaweza kuacha hofu ya kesho, kwa sababu Mungu ndiye anayeshika hatima ya maisha ya mtu. Nihitimishe kwa namna hii: usiruhusu jana yako ikufunge na usiruhusu kesho ikutishe. Acha Mungu akupe amani moyoni, uishi maisha ya leo kwa imani na utembee katika tumaini la uzima. Mtu anayemtegemea Mungu anaachilia jana, anamwamini Mungu kwa kesho, anaishi kwa amani leo. Mungu akubariki sana na Mungu akupe amani na ushindi tele kwa habari ya jana na kwa habari ya kesho. Barikiwa sana. Amen.